Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa darsa hili na wanafunzi wenye dhamira ya kupata taaluma kutokana na darsa letu hili pendwa la Yanabiul Maarifa, kwa maana ya kisima cha maarifa. Nani ambaye anatoa maarifa haya na taaluma hii? Ni Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, mmoja katika miamba ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza vitu katika kichwa chake, na hapa tunapata fani mbalimbali mbali. Kama tulivyosema, funun mbalimbali zitapatikana hapa, watu wanakwenda kupata maarifa ya kutosha. Leo kama ilivyokuwa ada, tunaendelea katika kila kitabu cha fani moja moja, tunazunguka, ikifika mahala tunarejea kwa ajili ya mwendelezo tena wa darasa letu kama ilivyo. Kwa wakati huu nikwambie mpenzi mtazamaji, hapa katika ubao tunayo unaona hapa kumeandikwa balaghatu alkalami fil istilah. Hapa tunaangalia balagha ya maneno istilah. Kumbuka tupo katika fani ya balagha na kitabu ambacho tunakisoma hapa ni Alkafi fil Balagha, Alkafi fil Balagha au Balaghatul Kafi. Naona tunaangalia habari hizo balaghatu Alkafi fil Balagha. Naam, tunasoma kitabu Alkafi fil Balagha. Hichi kitabu ndicho ambacho tunakisoma hapa cha Dr. Abdul Ghina. Huyu ndio ambaye tunasoma kitabu chake Abdul Ghina. Kwa wakati huu tunaingia katika kitabu cha Balaghatu Alkafi fil Balagha. Kumbuka kwamba katika fani ya balagha wametunga vitabu mbalimbali, kuna Balaghatu Alwadih na hii hapa ni Alkafi fil Balagha ya Abdul Ghina, ambako katika Balaghatu Alwadhiha yuko Mustafa Al-Amin na Aliyu Garim. Hawa ndio ambao walotunga Balaghatu Alwadhiha pamoja na nahau zile Alwadhiha. Kwa hiyo inshallah kwa wakati huu tutaangalia hapa Balaghatul Kalami fil Istilah, balagha ya maneno katika istilaha. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani anakuja kutueleza kwanza. Kumbuka bado tunaitafuta balagha, ili tukimalizana na hatua hii sasa tunakwenda kuingia moja kwa moja katika balagha yenyewe kwa maana ya kanuni mbalimbali kama ambavyo tulivyokusudia. Kwa hiyo inshallah kwa wakati huu mimi ninamwita kwa namkaribisha hapa Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani aje aanze somo letu la leo, ikiwa ni mwendelezo wa balagha. Kumbuka tulisoma balagha katika upande wa kilugha, tukasoma balagha kilugha ni nini, lakini leo tupo katika balagha istilaha ni nini, balaghatul kalami fil istilah ni nini, ni kitu gani? Namwita shekhe hapa muda huu, tukae vizuri, tukae mkao wa ufahamu, mkao wa uelewa, mkao wa kutaka kujifunza, ili mwamba aingie hapa, na kama kuna maswali mahala tutauliza biaunillahi alkarim. Naam, Sheikh Yusuf Diwani, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni mara nyingine tena tunaendelea na darsa yetu ya balagha, ilmu ya balagha, na hasa katika fani hii tunasoma kitabu kinachoitwa Al-Kafi fil Balagha ambacho kilichoandikwa na bwana mkubwa Dr. Ayman Amin Abdul Ghina. Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bado tunaendelea katika balaghatul kalami fil istilah. Maana yake tunaizungumza balagha ya maneno katika istilah, kwa maana katika sheria ya wataalamu wa ilmu ya balagha tunasema. Na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, haya ni matunda yatokanayo na Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie makaburi yao yawe ni miongoni mwa viwanja vya peponi. Allahumma amin, amin, amin. Lakini kadhalika yakiwa ni matunda bora kabisa kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Khalfani Muhammad yani Sheikh Mustafa bin Khalfani Maqsud Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Dabas ibn Muhammad Khalfani Kiumbe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sasa tunaanza katika kutazama darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika wakati huu, katika kutazama balaghatul kalami fil istilah, kwa maana balagha ya maneno katika istilahi. Tunasema al-ahwalu allati tastad'i ikhtilafan fi taraiqi al-kalami wa asalibihi. Tunasema hali ambazo zinazomtaka mtu kufanya tofauti ya njia za maneno na misingi yake, hali ambazo zinazomtaka mtu au zinazompeleka mtu katika ikhtilafu, kwa maana tofauti ya maneno, fi taraiqi lkalami, katika njia za maneno, wa asalibihi, pamoja na asalib zake, kwa maana misingi yake katika hali za namna hiyo. Hali zinakuwaje katika mazingira haya? Hapa naomba tuende vizuri biidhnillah ili kuifahamu ilmu ya balagha, na hapa mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema hali ya kwanza miongoni mwa hali tatu ambazo zinakwenda sambamba na kuleta ikhtilafu ya mazungumzo, ma yastad'i min alkalami ijazan. Kuna mtu au watu ambao kanuni ya namna jinsi alivyo, anahitajika mtu huyo katika maneno utakayozungumza naye. Ikiwa wewe ni mtu wa balagha, basi maneno yake yanatumia ni majaz, kwa maana maneno mafupi yenye maana ndefu. Yupo mtu ambaye ana haja ya kuzungumza naye katika mazingira hayo, kwa maana unazungumza maneno mafupi lakini yenye maana ndefu. Mtu huyo anakuwa yu tayari kuelewa katika hali zifuatazo, katika misingi au katika ahwali albalaghi, kwa maana hali za kibalagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ma yastad'i min alkalami bastan mutawassitan, lakini kuna hali ambayo inayomtaka huyu mwanadamu anapoleta mazungumzo basi bastan mutawassitan, alete mazungumzo katika kiwango cha wastani, yani lazima yawe marefu kidogo ili huyo mtu aweze kuelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hali ya tatu ambayo inawezekana kwa hali hiyo, ma yastad'i min alkalami bastan mutawalan, ya kwamba ni hali ambayo inayomtaka mtu alete kwa hali hiyo maneno lakini yawe marefu sana. Kitaalamu tunaita al-itinab. Itinab maana yake ni kukithirisha maneno, kuyafanya yawe mengi, yawe marefu katika hali za namna hiyo. Kwa maana wapo watu hali zao ukiwaambia maneno mafupi tu ya majazi tayari wanaelewa, na kuna watu ambao lazima urefushe kidogo, yani uongee katika mustawa wa mutawasita, yani kiwango cha kati kwa kati, anaelewa. Lakini kuna mtu ma yastad'i min alkalami bastan mutawalan, yupo mtu ambaye ili aweze kuelewa lazima sharhi iwe nyingi, lazima umweleze maneno mengi. Kitaaluma katika ilmu ya balagha zipo hali hizi tatu ambazo watu wanazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa swala linakuja, fa idha kana almukhatabu jahidan munkiran, ikiwa mtu anayehutubiwa au anayeelezwa akiwa mtu huyo jahidan, anapinga katika jambo hilo ambalo analoelezwa, munkiran, tena anapinga kwa kukanusha lile ambalo analoelezwa. Mfano labda wewe ukamwambia balagha ni kitabu ambacho chenye faida, yani kina faida kubwa, lakini yeye akawa anakataa, anasema la, balagha haina faida. Sasa ikiwa anayeelezwa anakuwa katika mandhari haya, fayajibu an tukallimahu biakthari min muakkadin, basi inatakiwa kama wewe ni mtu wa balagha, mtu wa namna hii, uongee naye katika kwa maneno ambayo yanaweka taukidi zaidi ya moja. Yani mtu ambaye ni jahidan munkira, yani ni mpingaji na mwenye kukanusha, Mara kadhaa, fayajibu an tukallimahu biakthara min muakkadin, huyo inatakiwa uzungumze naye na zaidi ya taukidi mbili. Kitaalamu tunamwita mtu wa namna hii alkhali au khali dhihni, ni mtu ambaye akili yake iko mbali katika hali za namna hiyo. Lianna taukida, kwa sababu taukidi huwa almunasabu lahu, ni kitu ambacho kinachonasbiana naye anapokuwa katika hali ya jahidan munkira. Basi taukidi ni kitu cha wajibu kwake, kwa sababu ndio kitu kinachoweza kwenda kukita mizizi katika sehemu ya nafsi yake ili aweze kufahamu vema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haithu taqulu lahu, kiasi ambacho unaweza ukamwambia wallahi innal balaghata la mufidatun, ukasema wallahi, namuapa Allah subhanahu wa ta'ala, innal balaghata la mufidatun, hakika ya balagha ni kitu ambacho wallahi ni chenye kuleta faida. Tunaona hapa kuna taukidi tatu zimeingia ndani yake. Taukidi ya mwanzo wallahi ni hiki kiapo, hii ni taukid. Alafu inna ni harfu taukid, ni taukid namba mbili. Albalaghata la allamu lilqasam au jawab, yani ni lamu ambayo ya majibu inayotilia mkazo pia katika kwamba hii balagha la mufidatun, bila shaka ni yenye kuleta faida ya hali ya juu. Hii sasa maneno ya namna hii huwa anaambiwa mtu idha kana jahidan munkiran, ikiwa ni mtu mpingaji na mkanushaji, ndio utamwambia wallahi innal balaghata la mufida, innal balaghata la mufidatun, wallahi hakika ya balagha ni kitu chenye kuleta faida katika hali za aina yake. Lakini wa idha kana almukhatabu mutaraddidan au shakka fayakfi muakkidan wahidun la muakkidun wahidun. Tunasema ikiwa kama mtu ambaye anaelezwa mutaraddidan, ni mtu ambaye anataraddad, inawezekana ikawa kweli au si kweli, akawa yupo katika mazingira kama hayo, au shakan, au akawa ana mashaka katika anachoelezwa, fayakfi muakkidun wahidun, basi inafaa kumwekea taukidi moja tu. Inafaa kwa sababu akiwekewa taukidi moja tu inatosha kumbainishia uhakika wa kile ambacho wewe unamuelezea au kumhutubia. Haithu taqul, kiasi ambacho utaposema innal balaghata mufidatun, hakika ya balagha ni kitu chenye kuleta faida. Unaona maneno yanavyokuja. Hii ni kwa sababu huyu mtu unayemweleza mutaraddidan au shakan ni mtu ambaye ana ihtimal, manake yupo katika yani baina ya kukubali na kukataa. Sasa huyu wa namna hii mara kadhaa anaambiwa bimuakkadin wahidin, kwa maana kwa taukidi moja tu inatosha. Unaweza kusema innal balaghata mufidatun, hakika ya balagha ina faida. Basi yeye anakuelewa moja kwa moja, ndio tunamwita ma yastad'i min alkalami bastan mutawassitan. Huyu ni mtu ambaye tunahitaji kwake kufanya naye mazungumzo ambayo ni ya wastani katika maarifa, kwa sababu ni mwepesi sana wa kuelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunasema vile vile wa idha kana almukhatabu musaddiqan musalliman, lakini pale ambapo anapokuwa yule ambaye anaelezwa musaddiqan, yeye anasadiki, anakubali, musalliman, amesalimu amri katika anachoelezwa, fala da'iya litaukid, hakuna haja yote ya kumwekea mkazo mtu wa namna hii katika taaluma za watu wa balagha. Haithu taqulu lahu, unawezekana kusema albalaghatu mufidatun, balagha ina faida tu, basi ukasema tu katika mazingira kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Tumeona kuna hali ambayo ma yastad'i min alkalami ijazan, kuna kiasi ambacho unaweza ukaleta maneno ya majaz. Kuna hali ambayo unaweza kuleta maneno ya majaz kutokana na uelewa wa mtu ambaye wewe unakwenda kumwambia. Kwa mfano, mtu mwenye uelewa mzuri ukisema albalaghatu mufidatun, inatosha sana kwake, balagha ina faida. Kwa hiyo yeye sasa anakuwa ameridhika. Lakini kuna ma yastad'i min alkalami bastan mutawalan, yani mutawasitan, kwa mtu ambaye yeye akili yake ipo baina ya kukubali na baina ya kukataa, Huyu sasa tunaweza tukatumia taukidi moja tu tukasema innal balaghata mufidatun, balagha ina faida. Lakini kuna mtu ma yastadi min alkalami bastan mutawalan, kuna mtu ambaye yeye ili aelewe lazima hali yake iwe kwa upana na kwa urefu, na haya tutakwenda kuyaona katika Qur'ani, haya tutakwenda kuyaona katika maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Ndio maana zipo baadhi ya aya, zipo baadhi ya hadithi ambazo zinahitaji utulize akili sana. Kuna majaz na kuna almasawat, kuna masawa na majaz. Almasawat nini maana yake? Tunasema an takuna alalfadhu biqadri almaani walmaani biqadri alalfadh la tazidu ba'daha ala ba'din. Kitaalamu tunasema masawat ni maneno ambayo yanakuja yanafanana na maana yake, haizidi maana wala hayazidi maneno. Mfano mtu akisema idhhab ila Fir'aun, haya maneno yatakuwa ni masawa. Almusawat inakuwa ni katika hali za namna hiyo. Maana yake takunu almaan yani takunu alalfadh biqadri almaani walmaani biqadri alalfadh la tazidu ba'daha ala ba'd. Kitaalamu tunasema katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ili apate kuelewa lazima kuwe na masawat nyingi sana na itnab ziwe nyingi sana, itnab ziwe katika mazingira kama hayo. Ndio unakuta maneno yanakuwa marefu sana katika kumuelewesha mtu ambaye akili yake iko mbali. Tunamwita balidul fahmi au balidul ihsas, yule ambaye hisia na maarifa yake kidogo yako chini katika mazingira kama haya. Sasa maneno ya Allah, maneno ya Bwana Mtume Muhammadin yamejaa balagha ya hali ya juu, yanahitaji umakini mkubwa sana ili kwenda kufasiri maneno ya Allah, kwenda kufasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ala dhawin sahihin, katika mwangaza ulio sahihi biidhnillah. Ndio maana tumeamua kusomesha fani hizi ili watu waweze kufahamu kwa ufasaha maneno ya Allah na watu waweze kufahamu kwa ufasaha maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi wanafunzi wenzangu, ikhwani fillah, kama mlivyoweza kusikia darsa letu limeenda vizuri sana. Sheikh Yusuf Diwan amechambua, na wallahi ukikaa ukamsikiliza kwa makini unajifunza mambo ya maana sana. Hii ni ilmu ya balagha na alikuwa akichambua vyema. Mimi nilikuwa nasikiliza hasa katika maeneo haya matatu haya ndio nilikuwa naangalia mimi, nikasikiliza kitu kimoja katika ma yastadi min alkalami ijaza.
Tayib. Min naam.
Kumbe kwamba katika kuzungumza balagha inakutengeneza wewe kujua tabaka za watu, kwamba huyu ninayesema naye yupo kwenye tabaka gani na natakiwa nizungumze naye kwa mazungumzo gani, mafupi au nikadirie kati kwa kati au marefu zaidi.
Sahih.
Maana yake hapo sasa balagha kumbe inatuandaa. Na hii ijazan, shekhe atakuja huko mbele kutuambia ijaza. Maana yake unaweza kuzungumza na mtu ukatumia maneno ya kukata, likawa neno ni kubwa ukalikata, patakuja ijaz ya kisari.
Sahih.
Huko mbele tutajua kama ni kisar au ni hadhfi. Shekhe atakuja kuliweka jambo hilo wazi kwenye ijaz
Au almajazu lughawi au almajazu alaqli.
lughawi. Taban shekhe atakuja kuchambua hilo jambo huko mbele. Lakini jambo la pili nikaja kuona ma yastadi min alkalami basatan mutawasit. Hapa kuna masala makubwa sana. Mimi nakwambia tujiandae, jiandae kupokea maarifa katika Yanabiu Almaarifa hapa hapa na Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, kwa sababu wakati anazungumzia namba 3 ma yastadi min alkalami basatan tawila, hapa mutawala hii ilikuwa inakuja katika kichwa changu, naona baadhi ya aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano ukisoma kwenye Sura Fatir aya nambari 5 nadhani, kwenye Fatir Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
Bas mutawala. Naam.
Hizi zitakuja kuchambuliwa na Sheikh. Kwa nini Mungu anatumia inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan?
Adu aduwan.
Haya yote tunaona hapa tayari tunakwenda hii aya manake inakwenda katika nini?
Surat Fatir aya namba 6.
Katika namba 3 hapa, ma yastad'i min alkalami bastan mutawwala. Sheikh atakwenda kuchambua kama ni itnabi nini, wallahi khairi kubwa itapatikana, lakini ingetosha tu inna shaitana lakum aduun. Allah angesema tu ash-shaytanu lakum aduun.
Tena inna shaitana ikishaingia lakum, maana yake tayari tuna taukidi mbili hapo.
Naam.
Inna shaitana aduun,
Ina maana hapa sasa Allah atangesema tu, angemwambia mtu fulani akamwambia tu shaitan aduun.
maana yake kuna jahidun munkir. Maana yake sasa hapo kuna jahidun munkir, kuna mtu mpingaji na anaweza kukanusha.
Naam.
Ndio maana Allah akasema inna shaitana lakum aduun mubinun.
Naam. Lakum. Allahu akbar. Kwa hiyo angeweza akasema tu shaitanu aduun. Na ndio maana sehemu nyingine akasema alam a'ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaytana, lakini bado inna shaytana lakum aduwwun mubin.
Ilaikum ya bani adama abudu shaitana lakum aduwwun mubin
Bado Allah anajua kuna watu waweza simuelewe shetani huyu.
ma yastadi min alkalami bastan mutawalan.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo niseme kwamba tujiandae kupokea maarifa haya.
Tayib, insha Allah.
Wallahi mimi naamini unakaa namsikiza Sheikh Diwani ukituliza kichwa, na wewe ambaye mwanafunzi mwenzangu ambaye ndio bado tuna dema dema, tafadhali kuwa makini sana. Ukiwa makini utamuelewa vyema Sheikh, lakini kama hautakuwa makini utaona ona tu nyota nyota nyingi zinapita, lakini usielewe nini ambacho kinakusudiwa. Tafadhali sana twende pamoja nami na Yanabiul Maarifa hapa hapa. Hii ni balagha, tunasoma balagha, kitabu cha Al-Kafi fil Balagha, Dr. Ayman Amin Al Abdul Ghina, huyu ndiye ambaye tunatumia kitabu chake na shekhe ameamua hivyo.
Abdul
Baadaye tutakwenda katika, atakuwa akituchanganyia baina ya Abdul Ghina na bwana mkubwa hawa kina Mustafa Amin na bwana mkubwa Ali Ugarim, hawa wataweza kufanya jambo kubwa.
Jari Ali Jari.
Kwa hiyo inshallah nikwambie tu shekhe, mimi sina swali hapa kwa leo, sina swali isipokuwa nilikuwa naguswa.
Na mimi niseme tutapoanza kusoma kanuni za balagha tutakuwa na irabu maalum za balagha, ambazo hizi irabu za balagha kuna watu ndio itakuwa mwanzo wanaanza kuzisikia hapa.
Naam, taban. Na mimi nasema mimi nakumbuka shekhe, miaka kuanzia mwaka 2002 ndio niliwahi kuzisikia hizo irabu Shekhe Yusufu Diwani akiwa alikuwa akizipita 2002 kitu kama hicho hapo.
Tayib. Tayib.
Kwa hiyo nikwambie kwamba kwa mara ya kwanza unaweza ukasikiza hivi balagha ina irabu gani? Utasikia kwa mifumo tofauti. Pengine umeshakuwa ukipitishwa ukafahamu kwa mazingira haya na haya, lakini utasikia mifumo mingine kabisa katika sentensi mbalimbali kupitia Yanabiul Maarifa. Mwenyezi Mungu atuafikishe twende tukapokee maarifa haya na Allah atuwekee Sheikh Yusuf Diwani, mmoja katika matunda yaliyozalishwa na mashekhe zetu Kigoma Ghazali Muslim School, Sheikh Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Khalfan, Sheikh Mustafa Khalfan Kiumbe, Sheikh Dabas Khalfan Kiumbe, kina Sheikh marhum Sheikh Umar Kitwana, Sheikh Eliasa Bwera na mashekhe ambao wamefanya kazi kubwa kuweza kutujaza na kumjaza shekhe wetu mpaka leo tunavuna.
Amin. Tayib. Naam.
Mwenyezi Mungu atawalipa kheri wallah. Hii ni kazi kubwa, Kigoma inafanya kazi nzito sana, mashekhe wamefanya kazi kubwa kumwandaa Shekhe Diwani, na sisi pia tuvune kwake ili mambo ya mazuri inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.